Hadithun sahih, hadithun sahih rawahu Abu Daud, amesimulia al-Imam Abu Daud katika juzuu ya kwanza ukurasa 320. Wa Nasa'i, na vile vile amesimulia al-Imam Nasa'i katika juzuu ya pili ukurasa 71. Wal Muhamili fil Amali, nambari 2 nuskhati katika chapa yangu anasema min hadithi Maqal ibn Yasar, kutokana na hadithi ya Maqal ibn Yasar. Wasahahahu al-Hakim, na kasahisha al-Imam al-Hakim katika juzuu ya pili ukurasa 162. Wafaqahu adh-Dhahabi, na akamwafiki al-Imam adh-Dhahabi. Na hizi istilahi tushazisema kwamba akisema sahahahu al-Hakim na akamwafiki al-Imam adh-Dhahabi, tumesema kwamba kinachokusudiwa hapo ni kuwa al-Imam al-Hakim ameandika hadithi Mustadrak al-Hakim, na zile hadithi alizoziweka katika Mustadrak al-Hakim kwa masharti ya al-Imam Bukhari na Imam Muslim, lakini wao wenyewe hawajazisimulia zile hadithi katika sahihi zao. Kwa hiyo akawa ameziweka na akazisahihisha kwa masharti ya hao masheikh. Kwa hiyo amekuja al-Imam adh-Dhahabi akakifanyia talkhis kitabu cha nini, cha Mustadrak al-Hakim, akaziangalia zile hukumu ambazo alikuwa nazo al-Imam al-Hakim, pahala ambapo alipokuwa yeye anafikiana napo ndio anamwafiki kwamba hii sahihi kama ambavyo alivyosema al-Imam al-Hakim. Alipokuwa afikiani napo anasema hapana, hii kama yeye amesema ala sharti Sheikhaini, basi yeye anasema kama amebainikiwa ala sharti Muslim, anasema la, hii ala sharti Muslim, au anamkosoa kabisa. Sijui umefahamu? Sasa ndiyo maana yake hiyo. Warawahu Ahmad, na akasimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya 3 kurasa 158, wa Said ibn Mansur, na Said ibn Mansur wa Tabarani, na vile vile al-Imam at-Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu al-Awsat, kama fi zawaidihi, kama katika kitabu chake Zawaid, katika juzuu ya kwanza ukurasa 162. Wal Baihaqi, na vile vile amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya 7 ukurasa wa 81, min hadithi Anas, kutokana na hadithi Anas. Wasahahu Ibn Hibban, na akasahihisha hadithi hiyo Ibn Hibban katika nambari ya hadithi 1228. Waqala al-Haythami, na akasema al-Imam al-Haythami katika Majma' Zawaid katika juzu ya 4 ukurasa 258, isnaduhu hasanun, mategemezi yake ni mategemezi yalikuwa mazuri. Wa fihi nadharun, na ndani yake kuna mtazamo, kama bayantuhu, kama ambavyo nilishakubainisha hayo, fi Irwail Ghalil, katika Irwail Ghalil katika nambari ya hadithi 1811. Wataqaddama lafdhuhu, na lafdhi yake imekwisha kutangulia katika sahifa ya 59. Warawahu Abu Muhammad ibn Ma'ruf fi juz'ihi, na akaisimulia Abu Muhammad ibn Ma'ruf katika juzu yake, katika kitabu alichoita Al-Juz'u, katika juzu ya pili ukurasa 131. Wal Khatib fi tarikhihi, na Khatib al-Baghdadi katika tarikhi yake katika juzuu ya 12 ukurasa 377, min hadithi Ibn Umar, kutokana na hadithi Ibn Umar, wa sanaduhu jayyid, na sanadi yake ni sanadi ambayo kwa jayyid. Na jayyid tumesema ni martabatun baina hadithi sahihi wa hadithi hasan, yani ni daraja ambayo ipo baina ya hadithi mbili hizo, sahihi na hasan. Kwa maana ikilinganishwa jayyid na sahihi, sahihi iko juu, na ikilinganishwa jayyid na hasan, jayyid iko juu. Kama qala Suyuti, kama ambavyo alivyosema al-Imam Suyuti fi al-Jami' al-Kabir, katika Jami' al-Kabir katika juzuu ya 3 kurasa 351 namba 1. Wali Ahmad, na kwa Imam Ahmad vile vile kuna hadithi nyingine katika nambari ya hadithi 6598 nahwahu, mfano hadithi kama hiyo. Soma nahwahu, mfano hadithi kama hiyo, so nahwahu min hadithi Ibn Umar, kutoka na hadithi Ibn Umar. Wa sanaduhu hasanun, na sanadi yake ni nzuri fi shawahidi, katika kutolea ushahidi. Faqala, akasema, tunarudi juu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, wasafahu nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifu jambo hilo bilwa'di alkhafi, ni jambo la kuua ambalo kwa limefichikana. Hina saaluhu anil azli, pale ambapo masahaba walipomuuliza kuhusiana na azli, faqala, Mtume akasema dhalika alwa'du alkhafi, huko ni kuua ambako kulikokuwa kumejificha. Kule Mayahudi waliposema kwamba ni kuua kulikokuwa kudogo, Mtume akawakadhibisha. Huku Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam asema dhalika alwa'du alkhafi, huko ni kuua kulikokuwa kumejificha. Tuendelee mbele katika maelezo. Ameweka nambari 1 4 chini. Akhrajahu Muslim, Hadithi amesimulia Imam Muslim katika juzuu ya 4 ukurasa 161. Wa Tahawi, na vile vile al-Imam Tahawi fi Mushkil al-Athar, katika Mushkil al-Athar katika juzuu ya pili ukurasa 370 mpaka 371. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya 6 ukurasa 361 na 434. Wal Bayhaqi, na vile vile amesimulia al-Imam Bayhaqi katika juzuu ya 7 ukurasa 231 an Sa'id ibn Abi Ayyub, kutoka kwa Sa'id ibn Abi Ayyub anasema hadathani Abul Aswad, amenihadithia mimi kutoka kwa Abul Aswad, an Urwa, kutoka kwa Urwa, an Aisha, kutoka kwa Aisha, an Judhama binti Wahbi, kutoka kwa Judhama binti Wahbi. Waalam, natambua. Baadaye akasema natambua. Chini bado tunaendelea upande wa pili. Waalam, natambua anna qaula Shaukani, hakika kauli ya Imamu Shaukani katika juzuu ya 6 ukurasa 169 katika kitabu gani? Nailil Awtar. Fahamu, katika Nailil Awtar. Inna hadha alhadith, amesema kwa hakika hii hadithi tafarrada bihi Sa'id ibn Abi Ayyub, amepokea nayo Sa'id ibn Abi Ayyub. Wahamun fahishun, ni kubabaika ambako kulikokuwa fahishun, kubaya sana. Aliposema kwamba inna hadha alhadithi tafarrada bihi Sa'id ibn Abi Ayyub, amepokeka nayo kwa maana amesimulia peke yake, ni ubabaifu ambao ulikuwa mbaya sana, amebabaika. Faqad tabahu, kwa hakika amefuatishwa yeye na huyo nani? Sa'id ibn Ayyub, Yahwa ibn Shuraih, na Yahwa ibn Shuraih ambao wenye kutaka majina mapya Yahwa, na watu manake wanatafuta majina mapya Yah, sio Yahwa, yani kwa maana Haiwa, Haiwa sio Yahwa, yani Yahwa nimesoma mimi vibaya. Haiwa tayari, Haiwa ibn Shuraih, umefahamu? Yani mimi nimetanguliza ya mwanzo, Aisha hii nikaichelewesha, umeelewa? Yani kwamba Haiwa ibn Shuraih wa Yahya ibn Ayubu inda Tahawi, na Yahya ibn Ayubu mbele ya masimulizi ya Imam Tahawi, wa ibn Lahia, na Abdullah ibn Lahia inda Ahmad, mbele ya masimulizi ya Imam Ahmad. Thalathatuhum an Abi Aswad, watatu hao wote wamepokea kutoka kwa Abil Aswad bihi kuhusiana na hadithi hiyo. Walihadha qala al-Hafidh fi al-Fath, na kwa ajili hii akasema al-Imam al-Hafidh fi al-Fath al-Bari katika juzuu ya 9 ukurasa 254. Na hii Fathul Bari tumesema muhimu sana, kama unazo pesa inunue. Inunue takriban juzuu 18, nyingine 17, nyingine 20, tegemea na chapa ya kitabu. Inunue. Na kila siku zikienda mbele inaongezeka pesa zake. Mwanzo ilikuwa inauzwa 110,000, mwanzo ilikuwa inauzwa 80,000, 90,000, 110,000, ikaja 120,000, 150,000, 180,000, sasa hivi 200,000 na kama si 300,000. Umeelewa? Sasa safari ya elimu inakufanya kwamba uwe na maktaba, inakufanya kwamba uwe na nini? Uwe na maktaba. Na mtu akikujia kwamba akikwambia sijui niletee zawadi gani, au hebu sema wewe kwa siku labda nikupe kitu gani, mwambie mimi kwa siku nunulie kitabu kimoja tu. Sijui umefahamu? Ndiye kitabu kimoja. Ah, mimi sijaoa lakini si bora nipe pesa, bora ni changi mahari. Utaangalia tena lilo uzito zaidi mbele yako. Umeelewa? Utaangalia lilo uzito zaidi mbele yako. Sababu mwanadamu mwenyewe anajijua, bali insanu ala nafsi basira. Mwanadamu mwenyewe ndo anajijua. Baadhi ya wakati unaweza kumshauri anunue vitabu, kumbe kutoka na zile hasira za kutokuoa, hivyo vitabu pia anaweza pia akavichana. Sifahamu. Yaani zile hasira kwamba bado hajaoa, basi hivyo vitabu pia anaweza akavichana. Sallallahu alaihi wasallam. Allah tusalim salama na Allah tuhifadhi. Kadhalika vile vile na Allah tufanyie pesi katika jambo la ndoa, atuingize katika ndoa. Naam, anasema walihadha qala al-Hafidh, na kwa ajili hii amesema al-Imam al-Hafidh fi al-Fath, katika Fath, katika juzuu ya 9 ukurasa 254, wal hadithu sahihun, na hadithi ni sahihi, la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake.
Waqad tawahama ba'dhum, na kwa hakika wametuhumu baadhi yao, annahu muaridhu, kwamba hiyo hadithi ni yenye kupingana li hadithi Abi Sa'id al-mutaqaddim, na hadithi ya Abu Sa'id ambayo ilishakutangulia katika saifa 84 bilafdhin, kwa lafdhi wa anna al-yahuda, na kwa hakika mayahudi zaamu, wamejigamba, anna al-mau'udata sughra al-azlu, kwamba kuua ambako kulikokuwa kudogo ni nini? Al-azlu, kufanya azlu. Faqala, Mtume akasema, kadhabat alyahud, wamesema uongo mayahudi. Lau arada Allahu an yakhluqahu, lau kwamba Allah angelitaka kuumba, lam tastati'u an tasrifahu, singeweza wewe yani kubadilisha, wala muaradhata bainahuma, wala hakuna kukinzana wala kugongana baina hadithi mbili hizo. Hadithi ile kule inasema kwamba Mtume amesema huko ni kuua kuliko kuua huko kumejificha, huku Mayahudi amewakadhibisha, hakuna kupingana. Kama bayanahu almuhaqiquna min alulama, kama ambavyo walivyobainisha hayo wale ambao wenye kuhakiki mambo katika wanachuoni. Wa ahsanu ma qila fil jami bainahuma, na uzuri wale ambao walikuwa umesemwa, uzuri wale ambao walikuwa yamesemwa katika kukusanya baina hadithi mbili hizo, qaulu al-Hafidh Ibn Hajar, ni kauli ya Hafidh Ibn Hajar katika juzuu hiyo hiyo ya 9 ukurasa 254 amesema, wajamau baina takdhibi alyahud fi qawlihim, na wamekusanya wanachuoni baina ya kule mtume kuwakadhibisha mayahudi katika kauli yao, almauudatu sughra, ni kuua kulikokuwa kumejificha, wa baina ithbati kaunihi, na baina ya kuthibitisha kwake mtume sallallahu alaihi wasallam wa'adan khafiya, kwamba huko ni kuua kuliko almauudatu sughra, kuua kuliko kwa kudogo, wa baina ithbati kaunihi, na baina ya kuthibitisha kwake wa'adan khafiya, ni kuua ambako kulikokuwa kumejificha. Fi hadithi Judhama, katika hadithi ya Judhama, bi anna qawlahum, kwamba ile kauli yao almauudati sughra, kuua ambako kulikokuwa kudogo, yaktadhi, kunahukumia annahu wa'adun dhahirun, kwamba ni kuua ambako kulikokuwa kuko wazi wazi, lakinahu saghirun binisbati ila dafni almaulud, anasema kuua kuliko kwa kudogo ni kuua ambako kulikokuwa wazi wazi, sijui umefahamu, jambo ambalo liko wazi na ndio kuua kuliko kudogo, lakinahu saghir, lakini kwamba ni kudogo, binisbati ila dafni almaulud, ukiangalia au kwa mnasaba wa kule kuzika kile ambacho kilichokuwa kimezaliwa baada wadhihi hayya, baada ya kuzaliwa kwake hali ya kwake kwa hai. Fala yuaridhu qawlahu, basi tamko hilo halipingani na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innal azla wa'dun khafi, kwamba kufanya azli ni kuua kuliko kumejificha. Fa innahu yadullu, kwa hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anajulisha ala annahu laysa fi hukmi dhahir aslan, kwamba jambo hilo halipo katika hukumu ambayo ilikuwa ya wazi aslan. Fala yatarattabu alayhi, basi hapapangiki juu yake hukumu, hapapangiki juu yake ile hukumu. Wa innama ja'alahu wa'dan, kwa hakika amelijalia jambo hilo kwamba ikawa ni katika kuua, min jihati ishtirakihima fi qat'i alwilada, katika ile upande wa kushirikiana kwao katika kukata kule kuzaa, yani katika jambo la kukata kule kuzaa. Kwa sababu pale manake mwanamume anapomwaga mbegu nje, hapo manake anamwaga mbegu nje, manake wanakata jambo gani? Wanakata lile jambo la kupatikana mtoto. Kwa hiyo kule kukata kwao mke na mume, manake huko ni kuwa wale watoto. Kwa hiyo kama hakuna sababu, bora muruzukiwe watoto, na kuruzukiwa watoto mapema ni jambo ambalo lilikuwa na kheri kubwa sana. Simefahamu? Yaani ikawa unapata watoto, baada ya mtoto huyu ukapata mtoto mwingine, baada ya mtoto huyu ukapata mtoto mwingine, lakini wapishane pishane kidogo umri, wapishane pishane umri kidogo, kwa sababu kuzaa nako sio maskhara. Simefahamu? Alau kama ingelikuwa inabadilishika, basi ikawa kwamba kuna siku mimba na anabeba mke wako, kuna siku ukawa unabeba wewe, yani ungeona mbinde yake sasa ingekuwaje? Ungejua kwamba da kweli kuzaa si mchezo. Miezi 9. Na wewe mwangalie tu yule ahli yako anapobeba ujauzito miezi 9, anasononeka na anapata shida hii na ile, anapata tabu hii na ile, na akizaa vile vile, mpaka sasa anamlea yule mtoto. Mmoja yeye alikuwa anachukulia mama mama tu kawaida, lakini mke wake alipozaa sasa akaona kumbe huyu mama sio masiara. Ikabidi ende, hajamfanya kitu mamake. Mama samehe kwa kila nilipokosea.
Kwani vipi mwanangu, mbona si awe samehe tu, kwa nini? Mbona sijui mimi umekosea? Wewe samehe tu. Sijui umefahamu? Baadaye akamwambia, nimeona mke wangu shida alikuwa kaipata. Ndio vile vile manake sehemu ile ile ambayo kwamba wewe umetuzaa, basi manake na ndio mule mule mwanamke anapita. Sasa mama ni kiumbe mwingine, yani sio kumfanyia maskhara, wa kumheshimu, wa kumtunza, wa kumwenzi, kisha baba. Qala ba'dhum, wakasema baadhi yao, qawluhu alwa'du khafi, kuwa ambako kumejificha, warada ala tariqi tashbihi, imekuja katika njia ya kufananiza, li'annahu qat'u tariqi alwilada qabla majii, kwa sababu huko ni kukata ile njia ya kupatikana mtoto kabla kuja kwake. Fa ashbaha qatla alwaladi ba'da majiihi, akalifananisha jambo la kuua mtoto baada ya kuja kwake, ni mfanano tu. Waqala Ibn Qayyim, hapo kama kuna zimeingiliana herufi herufi baadhi ya vitabu. Waqala Ibn Qayyim, na akasema Ibn Qayyim fi tahdhibi, katika tahdhibi, katika juzuu ya 3 kurasa wa 85, falyahud, basi mayahudi, dhannat, wamedhania, anna alazla, kwamba alazla bimanzilati alwa'di, ipo katika nafasi ya nini, ya kuua, fi i'dami ma inaqada, katika jambo la kukosesha kile ambacho kwa kimefungamana, bisababi khalqihi, na ile sababu ya kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fakadhabahum, ndio akawatia katika uongo, akawakadhibisha, fi dhalika, katika jambo hilo. Wa akhbarana, akatolea habari, annahu law arada Allah khalqahu, law kwamba Allah angelitaka kuumba, ma sarafahu ahadun, asingelibadilisha yote yule. Wa amma tasmiyatuhu wa'dan khafiya, ama jambo la kuita kwake Mtume sallam kwamba ni kuua kuliko kumeficha, fali anna ar-rajula, ni kwa sababu yani mtu inama ya'zilu an imraatihi harban min alwaladi, kwamba mwanamme kwa hakika hufanya azli kwa mke wake kwa kukimbia kupatikana mtoto, wa hirsan ala alla yakun, na kufanya pupa juu ya kwamba jambo hilo lisiwe. Fajara qasduhu wa niyatuhu, basi upita ile kusudio lake na nia yake, wa hirsuhu, na pupa lake, fi dhalika majra, katika mapito hayo, min i'dami alwaladi, katika jambo la kufanya nini, la kukosekana mtoto, min i'dami alwaladi, katika jambo la yani kukosesha ule mtoto, biwadihi, kwa kule kuzimwagia kwake nje, yani zile mbegu kuziulia nje. Sijui umefahamu. Lakini katika baadhi ya vitabu imeandikwa min a'dama alwalada biwadihi, kwa kweli imeandikwa i'dam, min a'dam, min a'dam, asema min a'dam alwaladi, kutoka yani asema jambo hilo kuliko lile jambo ambalo la anasema min adami alwaladi, kutokana na jambo ambalo la kukosesha kupatikana mtoto, biwadihi, yani kwa kule kuziua zile mbegu nje, manake kuulia nje yule mtoto kwa zile mbegu. Lakin dhalika alwa'du dhahir, lakini anasema huko kuua ni kuua ambako kulikuwa kwa wazi, min alabdi, kutoka kwa mja, fi'lan, katika utendaji, wa qasdan, na kusudia. Wa hadha wa'dun khafiyyun minhu, na huko ndo kuua ambako kulikuwa kumejificha kutoka kwake. Inama aradahu, kwa hakika yeye amekusudia, wanawahu, manake ametaka, wanawahu, na akakusudia, azman, yani kwa kuazimia, waniyatan, na kwa nia, fakana khafiyan, ndio ikawa kwamba kumefanini, kumefichikana. Fa afada tashbiha almadhkur, kwa hiyo akafidisha ile tashbihi ambayo ilikuwa imetajwa fil hadithi, katika hadithi, au fa afada tashbihu almadhkur, somo hivyo ikafidisha ile tashbihi ambayo ilikuwa imetajwa fil hadithi, katika hadithi, karahat alazli, yani karaha ya nini, ya azli, maana kuna chukizo la kufanya nini, la kufanya azli. Wa amma alistidlalu bihi ala tahrim kama faala Ibn Hazmi, ama kutolea dalili kwamba kwa hadithi hiyo juu ya uharamu kama ambavyo alivyofanya Ibn Hazmi, faqad taaqabuhu, wanachuoni wamemkosoa Ibn Hazmi bi annahu laysa sarihan fil mani, kwa maana jambo hilo haliko wazi katika kumzuia mtu, idh la yalzam min tasmiyatihi Wa'dan khafiya ala tariqi tashbih, kwa sababu hailazimishi kule kuitwa kwake wa'dan khafiya katika njia ya kufananisha, an yakuna haraman, kuwa ni haramu moja kwa moja. Yani imefananishwa tu, yani si kwa maana ikawa inaingia katika uharamu moja kwa moja, kama fil fathi, kama ilivyokuja katika fathu aidan vile vile. Waqad rawa Ibn Khuzaimah, na kwa hakika amesimulia Ibn Khuzaimah fi hadithi Ali ibn Hajar, katika hadithi ya Ali ibn Hajar katika juzuu ya 3 kurasa wa 33, birakmi kwa nambari zangu, yani kwa upangiliaji wa nambari zangu, hadithi ya Ali, hadithi ya Ali bin Abi Talib. Lakini hapo kitabu anakusudia katika yani Ibn Hajar, lakini kwamba wako ambao wanasema hapana, huyo ni sahaba sana anaitwa Ali ibn Hajar, sio Ali bin Abi Talib. Anasema an Alai, kutoka kwa Alai, an abi, kutoka babake, annahu qala, kwamba yeye amesema, sa'altu Ibn Abbas, mimi nimemuuliza Ibn Abbas anil azli, kuhusiana na azli, falam yara bihi ba'san, wao hajaona kwamba kuna nini, kuna ubaya. Wasanaduhu sahihu, yani hajaona yeye, anasema falam yara bihi ba'san, hajaona kwamba kuna ubaya katika jambo hilo. Alimuuliza Ibn Abbas anil azli, falam yara bihi ba'san, hajaona kwamba jambo hilo kuna ubaya, kwa maana jambo lenye kufaa. Wasanaduhu sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Walihadha, tunarudi juu, na kwa ajili hii ashara sallallahu alaihi wasallam, akaashiria Mtume sallam ila anna aula tarkuhu, kwamba ilikuwa bora zaidi ni kuliacha jambo hilo. Fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri aidan, katika hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema dhukira al-azlu, ilitajwa al-azlu, ilitajwa al-azlu. Tuacheni hapo kwa sababu nambari moja pia ni kubwa, tujiondokea walihadha. Hiyo nambari moja vile vile ni kubwa, na hali ya hewa leo kidogo haiko vizuri sana, uko nje kama kulikuwa kunaonyesha mvua mvua. Kwa hiyo tuacheni hapo walihadha, na kwa ajili hii biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuendelea katika darasa itakayokuja insha Allah. Lakini kinachotakana kufahamika, azlu ni mawafikiano baina mke na mume. Mke akikwambia afanye azli, basi miongoni mwa mapenzi ni kumridhisha mke wako, ni kumfanyia kumridhisha, kumkubalia kauli yake, kusema hapana bana, mimi bana saa penda tumpeleke tu. Kinachotakana kwamba ni kufanya azli, tufanye azli, basi afanye azli. Mfahamu? Utaangalia na sababu. Je, hizi sababu kweli ziko kimsingi, sheria inakubali? Umeelewa? Baadhi ya wanawake akishakuzaa mtoto mmoja, basi tena ana hofu ya kuzaa mtoto mwingine, kwa sababu labda mimba kidogo ilimtesatesa, au alihisi uchungu, lakini kashapoa, kashafika miaka mitatu, sasa tufanye azli. Miaka mitatu minne huko bado anakwenda na azli. Kisa sasa kile ukifanya azlu, mwanamume na zile nguvu haziko katika miliki yake. Sisi tumefahamu? Nguvu haziko katika miliki yake, mtakuja kutafuta mtoto baadaye mtakosa kupata mtoto mwingine. Na hayo yapo, wapo baadhi ya watu kwamba wao kupata mtoto mpaka amefika kuwa mwari yule mtoto, wao wanafanya nini? Wanafanya azlu tu. Sasa anasema sijui unatusaidiaje ustaz? Maana sasa hivi namtafuta mtoto kwa udi na uvumba. Maana yake inaonyesha ni bidii kubwa kwamba wao wanatafuta mtoto mwingine. Kaambia ina maana baada ya mtoto huyu hamjapata mtoto mwingine? Hajapata mtoto mwingine ndio huyu. Na muda umekuwa ni mrefu sana. Ilikuwaje? Manake ni asli tu ilikuwa inakwenda. Na wengine sasa wapachika wakizao majina katika ile jina la Asli. Si huyo Bi Asli. Huyo Bi Asli ndo nani? Kumbe hata si jina lake, wamempachika tu. Sallallahu alaihi wasallam. Watakana watu wamche Allah katika upande huo. Watu wasipachikane majina ambayo walikuwa kwamba sio majina yao. Sipachikane majina hayo. Sababu ni jambo ambalo kwa sila sawa. Allah amekataza, na Uislamu wenyewe hasa Allah amekataza kwamba Uislamu usipatikane majina hayo. Kwamba nyinyi mkishakuafikiana katika hilo sawa, lakini vile vile mchunge na nguvu vile vile. Na kuna baadhi ya watu wao wakishakuoana mwanzo wanasema wacha sisi tule uharusi kwanza. Hapana. Yaani kule uharusi maana yake kwa wao hataki kuzaa. Yaani wanakuja na staili zao, hataki kuzaa. Kwa maana wanakula nini? Wanakula harusi. Mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Wao wanasema vipi? Kwanza tunakula harusi. Hilo jambo ambalo si la sawa.
Nyinyi kwanza mnakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema muoe wenye kuzaa sana, sababu yeye anataka kwamba umati wake uwe mwingi. Kwa hiyo unakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na uwezo ufuate tendo la ndoa, fanya naye tendo la ndoa mke wako, Allah amewaruzuku kizazi, alhamdulillah. Pokeeni kizazi kile. Na baadhi ya watu wao hawataki wapate watoto wa kike mwanzo, na wengine hawataki wapate watoto wa kiume mwanzo. Alimradi kila mmoja maana yake shetani amemchezea kwa ule upande ambao alikuwa amemchezea. Mtoto wa kike, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Yeyote ambaye Allah atakukadiria basi jua kwamba huyo mtoto Allah amekadiria na ana kheri na wewe. Wallahu a'lam.